Mchungaji, hongereni sana kwa kuibuka na ushindi dhidi ya Kilimanjaro hapa KMC. Mmepata ushindi mnono wa mabao 6. Mchezo umeonaje na Simba ya ubaya ubwela umeonaje?
Simba kama ulivyoiona, Simba imemwadhibu mtu. Simba sasa hivi inakufunga kutokana na jinsi ulivyo. Ufungwe kutokana na jinsi ulivyo, unafungwa kutokana na jinsi ulivyo. Kwa Simba leo kapata ushindi na kashinda hii mechi hii. Hakushinda kwa sababu eti mechi hii hapa ilikuwa na ushindani wa kutosha, hapana. Ameshinda kutokana na jinsi mtu alivyo.
Amekutana na mtu ambaye alivyo amempiga.
Amepiga na jinsi alivyo. Simba sasa hivi wanakufunga kutokana na jinsi ulivyo kuja.
Maanake waangalii Simba, waangalii kwamba wewe ukoje.
Yaani jinsi ulivyokuja ndio Simba anakuadhibu. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya leo tumefurahi, Simba kapata ushindi. Ni indicator hiyo tayari.
Indicator kwenda kuchukua ubingwa.
Ya kombe la shirikisho. Simba makombe yote safari anachukua, hakuna kombe ambalo litabaki.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba Yanga na yenyewe amefuzu robo finali ya CAF Champions League. Hiyo kauli inazungumziaje?
Hiyo ni dharau hiyo.
Ha?
Yanga jana kashinda goli 5. Wakisema kafunga nani, hapana. Yeye kafuzu kwenda kombe la CRDB. Labda kama mwenyewe amemaanisha kwamba ni kombe la shirikisho la klabu bingwa Afrika. Unaweza unajua mpaka leo hawajakaa sawa. Mpaka leo Yanga hawajakaa sawa. Wachezaji hawajakaa sawa. Ile kitu bado itawatoka baada mpaka mwezi ndio watakaokuja kukaa sawa.
Lakini mchungaji, si maombi yako ulisema kwamba Yanga wasifanikiwe?
Sio hivyo hawakufanikiwa ndio wanasemeje? Yanga mpaka leo hawajakaa sawa. Kwa kutoka kaa sawa, wasipewe mechi kubwa katikati hapo, wataja kaumbuka tena. Yeah.
Maana itakuwa ni shughuli pevu hivyo hivyo.
Kwa sababu si bado hawajajipata. Mpaka wale wakae kama mwezi, miezi miwili ndio watarudi katika hali yao ya kawaida. Unajua tayari kitendo cha kutolewa klabu bingwa ambayo ina hela nyingi na wachezaji wengi pale wamesajiliwa kwa ajili ya mechi ya kimataifa, sio kwa ajili ya ligi.
Ukiangalia uwanja
Kwanza uelewe. Wachezaji walio wengi wa Yanga Afrika wamesajiliwa kwa sababu ya ligi, hawakusajiliwa kwa sababu ya ligi hawakusajiliwa kwa sababu ya ligi ya Tanzania. Wale wamesajiliwa kwa sababu mechi za kimataifa. Sasa timu imetolewa. Ina maana thamani yao ya nini sasa? Watu wanalipwa mishahara makubwa ya nini? Yeah.
Maana shughuli yao imeisha sasa.
Yanga biashara imeisha sasa hivi. Basi tena. Wao warudi kwenye ligi na kombe hili tunalocheza leo wakomae. Tukutane nao finali. Yeah.
Uwanja huu ulikuwa mgumu sana kwenu mchungaji, watu wa Simba, lakini leo tunashangaa mnashinda goli 6.
Mimi si nipo. Mchungaji si yupo bwana. Simba wana wasiwasi gani? Mchungaji wa Simba yupo. Kama mchungaji wa Simba yupo, kuna shida gani?
Maana mmesafisha safisha.
Kila kitu kishaisha. Ndio maana sasa hivi kila kitu mteremko. Yeah. Usione timu inashinda, kuna vitu mteremko ambavyo vipo, ambavyo vinafanyika nje ya uwanja.
Ukiangalia kikosi cha leo cha Simba kilichoanza dhidi ya Kilimanjaro, wachezaji walioanza leo ni watoto. Kulikoni, kwa nini watu wazima kama akina Elie Mpanzu tuwaone leo?
Sasa mechi kama haiwezi kuanzisha wale ambao ni majanti. Wale ambao ni first 11, utaanzisha wale ambao hawachezi. Maana mechi yenyewe ni nyepesi. Kwa hiyo lazima tuanzishe wale. Na kweli wameanzisha wale na wamefanya vizuri.
Mchezo kwa ujumla umeuonaje?
Mchezo leo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri na bahati nzuri kwamba Simba kashinda. Issue nzima kushinda. Tumewahi kutolewa ni shai na mashujaa mambo haya ya kudharau mechi. Kwa hiyo ndio maana kuja mechi zote Simba anakuwa yuko anakuja yuko.
Ukimwangalia Davis Fado leo aliwini wapi kuanzisha watoto wadogo na kupata matokeo makubwa kiasi hiki?
Amewini kwa sababu wale ambao hawachezi sio kwamba ni wabovu. Wale wanakaa kwa ajili ya kukaa, wanakaa bench. Maana first 11 wanaanza. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba wale wakianza siku ya leo lazima wakupe kitu. Kwa sababu si wachezi siku nyingi. Mkiwa mechi kama hii lazima wakupe kitu. Yeah.
Mchungaji, nikushukuru sana.
Mungu akubariki sana.